Kwema.
Leo muondoka hapa uelewi.
Nimeshindwa kuelewa yani. Lakini naamini kwamba ni matokeo ya mpira. Mpira ndivyo ulivyo. Pamoja na kwamba ligi imetubana, ratiba imetubana sana. Kwa maana hiyo, kwa matokeo mimi naamini ni kubanwa kwa ratiba. Kwa sababu kwa wiki moja kucheza mechi tatu kwa timu kubwa kama Simba ambayo ina malengo ya mbali na inafikiria mambo ya mbele, kwa kweli inatukosti.
Usikia mambo ya mbele, leo muondoka na sare.
Leo nimeondoka na sare. Sare hii nimeondoka nayo kwa sababu moja. Sababu ya kwanza ni mchezo wa juzi. Nimetoka kucheza juzi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, leo niko uwanjani nacheza tena. Ambapo sio mechi za nyumbani, mechi za kusafiri kwa masafa marefu. Nimeenda Mkwakwani Tanga ni zaidi ya kilomita 100. Nimekuja Moshi kutoka Dar es Salaam zaidi ya kilomita 100 ndani ya siku mbili. Kwa hiyo lazima nichoke. Kwa hiyo mimi siwalaumu wachezaji wangu wala siwalaumu makocha wangu, naamini ndio mchezo kwa sababu ya wachezaji wangu kuchoka.
Umeridhika?
Nimeridhika na matokeo. Mimi kama mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba nimeridhishwa na matokeo, hamna mbaya, namshukuru Mungu tuko salama.
Burudani.
Burudani kabisa mwana.
Lakini mtani anakuacha.
Mtani ananiacha, Pointi 10 ameniacha, lakini nina imani namfukuzia.
Pointi 10 sasa.
Niko nyuma yake.
Bado uko nyuma.
Bado niko nyuma yake na bado napambana naye mpaka tone la mwisho.
Kati tamaa.
Sikati tamaa.
Mpaka tone la mwisho la damu yako.
Mpaka tone la mwisho la damu yangu nitapambana na mtani, pamoja na kwamba napambana na mtani na mambele huko napambana na shirikisho, wote hawa nahakikisha nakula nao sambamba.
Upo kimataifa, upo na huku.
Nipo kimataifa, nipo na huku, sitaki kuacha kitu.
Kuacha kitu.
Natamani vyote viingie.
Lakini mtani anasema kwamba msimu huu unazozidi kudondosha alama atatangaza ubingwa mapema.
Ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ukijaribu kuangalia kiundani zaidi ni kweli kwamba mimi ninapodraw yeye akashinda anazidi kuniacha. Lakini mimi sikati tamaa na uhakika kwamba huko ninakoelekea bado nitaenda kumkuta tu.
Unaamini timu yako itafanya mambo?
Naamini timu yangu 100% kwa asilimia 100. Kupata matokeo ya draw leo sio kwamba timu yangu ni mbovu, timu yangu iko sawa.
Hatua uliofikia ni kama unamwombea mabaya mtani sasa.
Hatua niliyofikia, kusema ukweli wa Mungu, mtani namuombea njaa. Pamoja na ubaya namuombea njaa kwamba nilivyodraw mimi yeye akafungwe ili angalau nizidi kumsogelea. Na pia naiombea timu yangu sana tuzidi kupata matokeo ili tuwasogelee watu.
Hiyo njaa itamfika kweli?
Njaa itamkuta, njaa itamkuta kwa sababu mimi namuombea yeye njaa.
Lini sasa tutegemee lini njaa itamkuta mtani?
Tegemea kama mechi inayokuja ile atakayokuwa na idharau yeye ndio atakuta na njaa.
Mechi gani sasa hiyo?
Kwanza mimi ninachokiangalia hapa mechi yake inayofuatia. Mechi yake inayofuatia ni ngumu japo yeye anaiona nyepesi. Na sisi tunapambana tuhakikishe mtani anakufa njaa.
Sasa hivi unampa nani sasa hivi maenda kamsomeshe mtani?
Sasa hivi kwa mechi zilizobaki hapa nampa Namungo.
Namungo.
Nampa Namungo.
Namungo mwingine
Nampa Namungo akamkalishe mtani. Mwingine na uhakika kwamba anapoenda kurudiana na nani? Na KMC Biashara. Naye pia anampa nafasi.
Kwa bwana msimu huu mtani hana chake.
Msimu huu mtani bado sijamsema hana chake. Bado safari ni ndefu.
Au unampa hongera?
Mtani nampa hongera. Kitala nampa hongera kwa sababu mimi ninapodraw ameshinda, automatically nampa hongera kwa sababu sina matokeo mengine zaidi ya kumpongeza yeye kwa kuwa ameshinda. Mimi nimedraw, naipongeza timu yangu, lakini pia inampongeza zaidi kwa sababu ameshinda. Amechukua pointi 3, mimi nimechukua 1. Kwa hiyo lazima nimpe pongezi ya pointi 2 alizozidi nazo.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.